William Ruto hana ajenda na taifa letu. William Ruto hana ajenda ya maendeleo. William Ruto akona ajenda moja ya kwamba ametafuta njia zote ya kublackmail kila mtu na amefanikiwa. Blackmail ya Ruto inakuja hivi ya kwamba mambo ya ajenda ya kujenga nyumba. Angalia clip zote wakati wa kampeni ya William Ruto. Hakuna siku William Ruto amesimama katikati ya barabara, juu ya magari, ndani ya jukwaa, mahali popote ama ndani ya kanisa akisema ya kwamba aya. Asanteni sana Wakenya wenzangu, kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi pia ni mchanganuzi. Mambo ya promises ya William Ruto. Ruto alituahidi vitu yenye aina na hajawahi tekeleza. Ya kwamba number one, Ruto alituahidi sisi kama taifa ya kwamba atarudisha gharama ya maisha chini. Pili, William Ruto alituambia kwamba yeye akichaguliwa ya kwamba yeye ni maskini mwenzetu, ata make sure gharama ya kulipa ushuru atateremsha chini. Lakini cha ajabu, tangu William Ruto achaguliwe kama rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, mwaka mmoja na nusu ndani ya ofisi, Ruto amechukua jukumu ya kuongesha gharama ya maisha juu zaidi. Pili, Mheshimiwa Ruto amechukua mambo ya ushuru kuongezwa zaidi maradufu. Alipata ushuru hizi kama iko imesimama kwenye 8%, lakini ameondoka katika kwenye 8% ikafika 16%. Inamaanisha kwamba haya ni vitu ambavyo tukisimama tunasema ya kwamba haya ni uongo mtupu. Ya kwamba compare wakati Uhuru Kenyatta, ya kwamba Ruto alizunguka almost 4 years akimshutumu Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba gharama ya maisha ni ngumu, gharama ya maisha imekuwa mbaya. Lakini ukiangalia mambo kama haya yote jinsi imefanyika, ya kwamba imekuwa mambo tofauti. Kama wakati Uhuru Kenyatta ilikuwa ni 8% mambo ya tax, sasa hivi imesimama kwa 16%. Ndugu yangu, nani muongo ama nani ambaye anaibia Mkenya? Ni William Ruto. So mimi kila wakati naambianga Wakenya ya kwamba William Ruto hakuna siku hata sekunde moja ambaye atatekeleza yale ahadi ambayo alituahidi kama Wakenya. Hakuna siku wala haitakuwepo. Ya kwamba hizi vitu zote ambayo watu wanasema anapanga hajawahi tekeleza. Mambo ya kuapishwa majudges haikukuwa katika kwenye mstari mbele ya mambo ya manifesto ya William Ruto, haikukuwepo mahali popote. Ya kwamba ukiangalia masuala kama haya, Ruto alikuja akarukia ya kwamba mimi nitaapisha majudges. Baada ya kupishwa hao majudges, akaahidi majudges zaidi ya bilioni 20 ya kwamba hizo ni pesa ambayo ataongeza katika kwenye mamlaka ya ama kwenye migao ya majudges. So tangu William Ruto ahidi majudges, hakuna chochote Mr. Ruto amewahi tekeleza na amewahi fanya kama William Ruto. Swala langu ambayo pia ni la tatu, Ruto alikuwa anasema gharama ya maisha imekuwa mbaya. Gharama hii maisha, Ruto mwenyewe kama rais tangu achaguliwe, Ruto ukiangalia kitu kama salad ya kupikia katika serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo Ruto alikuwa anafoka kabisa akisema kwamba Uhuru Kenyatta ni tajiri, hajawahi lala njaa, ajui kulala njaa ni nini. Ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta salad lita moja ilikuwa inauzwa kati ya shilingi 180, lakini leo katika serikali ya William Ruto salad inauzwa shilingi 280. Inamaanisha Ruto anaiba Mkenya kwa salad lita moja kwa shilingi 100. So ukweli wa mambo, William Ruto ni ahadi baada ya ahadi, ahadi baada ya ahadi, nitatekeleza, nitafanya, lakini ni siku gani Ruto mwenyewe atafanya kama rais? Hakuna. So Wakenya wenzangu, Ruto ukweli yenye iliyoko ya kwamba Ruto sio rais. Ruto ni mfanyabiashara ndani ya taifa letu. Hiyo ndio kweli ya mambo, ya kwamba kama rais anaelewa ya kwamba yeye ni maskini, ndugu yangu Asla, Ruto alisema ya kwamba hataki mamlaka na vyeo ya kugawanya. Swali ya kijinga, swali ya kisenzi. Mudavadi anafanya nini kwa serikali ya William Ruto? Yeye ni prime cabinet, waziri mkuu yenye mamlaka, anafanya nini? Na hizi ndio Ruto alizunguka akipinga BBI akisema kwamba BBI ni wale watu wanatafuta vyeo, mamlaka na nafasi ya kazi.
Nataka nikufahamishe ama nikuambia kwamba William Ruto hakuna siku ataboresha taifa, uchumi na afya jinsi alituahidi. Huyu ndiye alisema kwamba akichaguliwa afya, ya kwamba maswala ya afya ataboresha maswala ya afya ya Mkenya. Pili, afya ya maskari, ya kwamba ataleta ile bei nafuu ya afya. Lakini cha ajabu, NHIF ambayo ilikuwepo serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru Kenyatta, leo hii Wakenya NHIF haifanyi kazi tena, ya kwamba imevunjiliwa, imetupwa na hatujui ni kwa nini imevunjiliwa NHIF. Ndugu yangu, mtu amekuambia, anakuambia, amekuletea kwamba ile linaitwa cha sijui Universal Healthcare. Ndugu yangu, serikali ya Uhuru Kenyatta Universal Healthcare ilifail Machakos, Kitui, Kisumu. Kwa sababu gani? Mambo ya serikali ya Jubilee, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anataka apewe kandarasi ya kufanya insurance ya Wakenya between Universal Healthcare na government. Ni ukweli ya mambo hiyo, ndio maana unaona kwamba hii kitu ambayo inajulikana kama Universal Healthcare imeletwa kwa serikali ya William Ruto. Kuna mtu amekaa kando na kampuni yake ya insurance ili akuje kuinsure Wakenya kwa kampuni yake binafsi, na yeye ndio mdosi na yeye ndio kila kitu. Ndugu zangu, William Ruto ni promises after promises, ahadi baada ya ahadi, lakini utendaji kazi kamili haitawahi kuwepo wala haitawahi onekana chini ya uongozi wa William Ruto. Ruto huyu moja alisema ya kwamba kwa nini bei ya petroli Uganda ni rahisi na mafuta inapita Kenya ikielekea Uganda, na Kenya yetu bei ya petroli ni ghali. Leo Ruto ni rais, petroli ya Uganda imesimama kwa lita moja shilingi 175. Serikali ya William Ruto ambaye ilikuwa na foka kwa mambo ya petroli, leo hii petroli imesimama katika kwenye taifa letu ya Kenya kwa shilingi 199 pa lita. Nani mwizi? Serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo alikuwa anapiga kelele yeye na Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, wakati huu petroli ilikuwa kwenye shilingi 157 pa lita. Ndugu yangu, William Ruto ni mfanyabiashara na mali ya umma na masuala ya tax na uchumi yetu iko kwa mikono ya Ruto. Uhuru Kenyatta amekuwa rais miaka 10. Hatujawahi ona masiku ambayo Uhuru Kenyatta amekuja akazindua till number yenye inalipwa pesa zote ya serikali kwa till number moja. Ndugu yangu, ni nini William Ruto ametuletea till number 22222 ya kazi gani kama sio kupora mali yetu kama Kenya? So haya ni maswala lazima tukubalia kwamba Ruto hana ajenda na sisi kama Wakenya, lakini Ruto ako na ajenda ya kutajirika kama Uhuru Kenyatta, ako na ajenda ya kutajirika kama Raila Amolo Odinga, ako na ajenda ya kutajirika kama wale viongozi wa kina Moi waliotangulia mbele yake kama rais. Kwa sababu gani? Kibaki amekuwepo, sijawahi ona mahali Kibaki amekuja na till number. Sijawahi ona. Sijawahi ona ya kwamba elimu free education ililetwa na ililetwa na Raila Amolo Odinga na mheshimiwa the former president Mwai Kibaki. Ya kwamba masuala haya hakuna siku ambao walielekeza wazazi walipe pesa kwa maeneo fulani, hakuna siku. Lakini why kwa serikali ya William Ruto anatuambia kwamba pesa zote ya shule inafaa kulipwa through e-Citizen? Ni uporaji ya kwamba watakuja wahack waibe pesa waambie kwamba kuna wale watu wamehack. Ndugu yangu wa Kenya, William Ruto hana ajenda na sisi. William Ruto hana ajenda na taifa letu. William Ruto hana ajenda ya maendeleo. William Ruto akona ajenda moja ya kwamba ametafuta njia zote ya kublackmail kila mtu na amefanikiwa. Blackmail ya Ruto inakuja hivi ya kwamba mambo ya ajenda ya kujenga nyumba. Angalia clip zote wakati wa kampeni ya William Ruto. Hakuna siku William Ruto amesimama katikati ya barabara, juu ya magari, ndani ya jukwaa, mahali popote ama ndani ya kanisa akisema ya kwamba mimi nikichaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano nitajenga manyumba. Hakuna, wala hautawahi ona kwa mahali popote kama William Ruto wakati wa kampeni. Hautawahi ona. Kwa miaka 4 mfululizo Hakuna siku William Ruto alisimama akasema kwamba atajenga nyumba. Hakuna. Lakini why now William Ruto amechaguliwa sasa ni rais anayekalia kiti. Anapiga njia zote na juhudi yake imeweka kwa upande wa ujenzi wa nyumba. Kwa sababu gani? Hizi nyumba ninakatwa mimi kama mlalahoi, mimi yenye sina kazi. Nikipata fedha zangu kidogo nikienda nako kwa duka, William Ruto anatoa tax inaingia kwa mfuko yake. Alafu anakudanganya na kujengea nyumba. Jua ya kwamba weka average ya kwamba watu milioni 10 kwa siku moja wamefanya bajeti yao hapa Kenya. Unafikiri Ruto ametengeneza pesa ngapi kwa siku moja? Ametengeneza pesa ngapi? Sema tu pesa ndogo ambayo amekata kwa kila mtu, amekata 20 bob kwa watu milioni 10, ametengeneza pesa ngapi? Wewe mwenyewe hujui pesa hizi inaingia wapi. So Ruto alikaa chini akaona ya kwamba akijaribu kutafuta mambo ya hii kukata kila mtu, mambo ya housing levy, atakuwa amepona. Na Ruto amepona. Na hii nahakikisha Wakenya baada ya William Ruto kwa miaka 5, William Ruto atakuwa bilionea na atakuwa trilionea kwa hii taifa letu. Kwa sababu gani? Hautawahi ona nyumba. Pili, nyumba hizo ikifanikiwa kujengwa kidogo, bado itakuwa ni makazi zake yeye kama Ruto na washirika wake. Ya kwamba Ruto wao ndio wenye wana supply material, wao ndio wenye kandarasi, wao ndio kila kitu. Yaani kila kitu inafanyika mambo ya housing levy ni wao. Ndugu yangu wa Kenya, ujiulize maswali ya kijinga. Kwa nini mambo ya masomo Ruto amesahau? Kwa nini masuala ya afya Ruto amefungia macho? Sasa hii watu wanagoma, madaktari aongei, amesahau. Masuala ya mbolea gushi inauzwa katika kwenye soko zetu ya mbolea, Ruto aongei, amefunga macho. Ni wakina nani ambao wanauza mbolea kama si washirika wake na marafiki zake ndio wanauza hizo mbolea? Ndugu yangu wa Kenya, mbolea ambayo Ruto aliwapea ile mwaka jana, mwaka 2023, 2022, ilikuwa ni mbolea tulipewa bure na serikali ya Russia ya Vladimir Putin, ya kwamba hizo ndio mbolea ya Ruto alikuwa anasunguka akipewa Kenya. Mbolea hizo imeisha, sasa umeona kwamba wanatuuzia mawe na kokoto. Wa Kenya, tafuteni clip yoyote wakati wa kampeni, mkipata kama Ruto alikuwa amesema atajenga nyumba, mrudi kwangu mseme ya kwamba Ruto alikuwa amesema atajengea Wakenya nyumba, lakini leo hii ameweka juhudi ya kujenga nyumba, ya kwamba hapo ndio kuna pesa. Ijalishi wewe ni maskini, wewe uko na nini, bado utamlipia Ruto zile fedha itaingia kwa mfuko zake na yeye ndiye atakula. So Wakenya wenzangu, mambo ya maendeleo kwa William Ruto sahauni. Msiwahi fikiria kwamba kuna siku moja wala sekunde ati Ruto atajenga Kenya hii uchumi ionekane. Ndugu yangu, hakuna siku. Hakuna siku wala itakuwepo. Hakuna siku. Hii ndio government ya kuibia wananchi. Hii ndio serikali ya kupora walala oi. Na very soon hii Kenya itawekwa ya kwamba wewe ukienda mahali unafaa kulipia. Very soon. Ya kwamba kama kitambulisho ni kitu ambayo unafaa kupewa bure bila kulipa chochote. Hiyo ndio kitu ambayo government anafaa kuvolunteer. Ana volunteer ili akupe bure kwa maisha yako kama Mkenya. Mambo ya ID ndio Ruto anasema kama unaenda kuchukua ID unamlipia shilingi 300. Alafu una expect uko na rais bora yenye anataka kubadilisha maisha yako. Ndugu yangu, hakuna siku Ruto atabadilisha maisha yangu. Hebu fikiria, enda mashinani, tafuta wale watu hawana kazi. Kwao maybe wanakula mara moja kwa siku ama wanaweza kulala njaa, hakuna kitu ya kukula. Alafu mtu anakuambia mtoto wake amesoma ndio anataka kuenda kuchukua kitambulisho atafute kazi kwenye jijini. Alafu anaambia kwamba lipa 300. Hiyo 300 anasikia tu. Alafu mtu anakuambia lipa 300. Umepoteza bahati mbaya. Nimenyang'anywa, nimepigwa na wakora, nikanyang'anywa na makora. Wakabeba kitambulisho yangu. Kitambulisho yangu inaambia nikienda kuchukua tena nalipa shilingi 1000. Ndugu yangu, tangu tukue miaka 60 hapa Kenya independent. Sasa Ruto ndiye amekuja na ujanja akaona kwamba Wakenya ni wajinga ama wale marais wote ambao walitangulia ni wajinga. Yeye ndiye mrefu, lazima tulipie ID, ukipoteza ulipe shilingi 1000. Kwani Matiang'i alikuwa mjinga akaleta 100 bob? Kwa nini si angetoa kwa 100 bob aweke 200 bob? Afadhali aseme kwamba nimedouble. Lakini from 100 to 1000 inamaanisha Ruto anakula 900 clean money. Wa Kenya, ninawapea homework. Leo jifanye kwamba ID yako imepotea. Enda katika kwenye Huduma Center ya kutafuta kitambulisho. Utangoja miaka na mikaka, hautawahi pata kitambulisho yako. Pili, mambo ya passport, hautawahi pata passport yako kwa sababu gani? Wanatafuta pesa. Ukilipia wanakuamilia. Hiyo ndio kweli ya mambo. So William Ruto na maendeleo ni kama giza Na mchana. Hakuna siku atapatana, hakuna siku. Tarajia kuibiwa, tarajia kuporwa, tarajia mali yako ile kidogo yenye uko nayo unyang'anywe. Maswala zangu ya mwisho, Central Kenya, ya kwamba hizi ni jambo ya kwamba mulionywa